Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais Masoud Pezeshkian wa Iran ambaye atahudhuria katika mkutano wa SCO ambao utafanyika huko nchini China anasema mkutano huo wa Shanghai unatoa fursa ya kukabiliana na hatua za upande mmoja za Marekani na Ulaya, na ni mkutano ambao utatengeneza mazingira ya kuweza kukabiliana na Marekani ambayo imekuwa na maamuzi makubwa katika ulimwengu. Rais huyo wa Iran amesema kuwa mkutano huo wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai SCO utatoa fursa na njia ya kukabiliana na hatua za upande mmoja ambazo huwa zinatolewa na Marekani na Ulaya katika masuala ya kimataifa. Rais Masoud Pezeshkian amebainisha hayo siku ya leo Jumapili kabla ya kuondoka Teheran kuelekea huko Tianjin nchini China ambako atahudhuria katika mkutano wa 25 wa Baraza la Wakuu wa Nchi wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai SCO na ule wa SCO Plus. Rais wa Iran ameutaja mkutano huo kuwa ni jitihada za kuimarisha ushirikiano kuelekea uchukuaji hatua na misimamo ya pande kadhaa na kukabiliana na hatua za upande mmoja ambazo zimeibuliwa na Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya. Pezeshkian amesisitiza kuwa mkutano wa 25 wa Baraza la Wakuu wa Nchi wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai SCO unawapa washiriki fursa nzuri na muhimu ya kukurubisha mitazamo yao katika nyanja za kisayansi, kiutamaduni, kiuchumi, kisiasa na kiusalama na kuimarisha ushirikiano kati yao. Rais huyo wa Iran ameongeza kuwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai zinawakilisha karibu watu bilioni 2.5 na zinachangia zaidi ya asilimia 40 ya uchumi wa ulimwengu, na hivyo zina fursa kubwa ya kuweza kujitawala na kuweza kuiepuka Marekani. Masoud Pezeshkian amesema kuwa atakuwa pia na mazungumzo na rais wa China na maafisa wa nchi nyingine pambizoni mwa mkutano huo. Hata hivyo, katika mkutano huo viongozi 20 wa dunia watakutana China katika mkutano huo ambao wanauita mkutano wa usalama. Rais wa Urusi Vladimir Putin, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ni miongoni mwa viongozi 20 wa dunia ambao wanahudhuria kilele cha usalama wa kikanda nchini China. Kabla ya mkutano wa kila mwaka wa shirika la ushirikiano la Shanghai SCO katika mji wa bandari wa Tianjin, Modi anatarajiwa kufanya mazungumzo na rais wa China Xi Jinping. Hii ni mara yake ya kwanza kushiriki katika mkutano kama huo huko nchini China baada ya miaka 7. Putin ambaye ni mshirika wa karibu na China alikaribishwa kwa heshima ya hali ya juu mjini Tianjin siku ya leo Jumapili. Mkutano huu wa kilele unafanyika huku rais wa Marekani Donald Trump akiwa ametoza ushuru mkubwa kwenye bidhaa za India kama adhabu kwa New Delhi kuelekea kununua mafuta ya Urusi. Wakati huo huo, Putin anakabiliwa na hatari ya vikwazo kutokana na vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Shirika linaloungwa mkono na Beijing linakaribia nchi 10 wanachama ikiwa ni pamoja na Pakistan na Iran, na pia lina wawakilishi 16 wa mazungumzo ya mashirika ya kuangalia masuala mbalimbali. Kilele cha mwaka huu kwa kiasi kikubwa ni ishara tu, lakini kitaleta fursa kwa viongozi kushirikiana katika malalamiko ya pamoja na maslahi yanayofanana, huku mwaka huu mkutano huo ukiwa umepambwa na migogoro ya biashara na Marekani. Shirika hilo lilianzishwa mwaka 2001 na China, Urusi pamoja na nchi 4 za Asia ya Kati kama hatua ya kupunguza ushawishi wa muungano wa nchi za Magharibi kama vile NATO. Mkutano wa mwaka huu ni mkubwa zaidi tangu kuanzishwa kwa shirika hili, lakini wakati huu Rais Xi Jinping wa China ndiye mwenyekiti wa mkutano huo tajwa wa Shanghai ambao unafanyika leo na siku ya kesho ya Jumatatu. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ambayo yanaendelea katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utajua mengi yanayoendelea katika ulimwengu.